Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Nabii Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki sana. Unaweza kufuatilia mafundisho yetu kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya 0712129400. Lakini pia unaweza ukanipata Facebook, pia inapatikana pia, utatafuta Nabii Jeremiah Emmanuel. Lakini pia TikTok pia utatafuta Prophet Jeremiah Emmanuel. Mungu akubariki sana. Leo ningependa nielezee kwa ufupi madhara ya kuweka vitu vinavyofanana na sanamu ndani ya nyumba. Madhara ya kuweka vitu vinavyofanana na sanamu ndani ya nyumba. Kwa mfano, kuna baadhi ya nyumba ukiingia unakuta kuna midoli. Midoli imepambwa labda sebuleni, midoli imepambwa labda chumbani, kuna midoli. Midoli unakuja kuona ina asili kama ya watu na vitu kama hivyo. Kunakuwa na madhara sana katika vitu hivyo. Mtu anaweza akaenda dukani akanunua mdoli, ukiuangalia una asili kama ya mtu. Anaweza akapamba chumbani kwake au akapamba mezani au mahali popote ambapo yeye anapenda. Kunakuwa na madhara juu ya hivyo. Na midoli hiyo inakuwa na asili kama ya mapambo. Iko mingine imetengenezwa kwa matirio mbalimbali, lakini midoli yoyote ile ina asili ya kubeba nguvu za giza. Roho chafu hazina miili, kwa hiyo huwa zinatafuta sehemu yoyote ile zinakaa. Roho chafu inaweza ikakaa hata kwenye hayo mapambo aina ya midoli ambayo umeweka ndani. Ndio maana watoto wadogo anaweza akakwambia, mama, mdoli huu nikiuangalia usiku nakuta unawaka. Ni kweli yule mtoto anakuwa hajadanganya. Wengine wamekuwa wakiota ndoto, midoli walioiweka ndani inakuwa inawakimbiza usiku, lakini hawaelewi, au nguvu za giza zinakuwa haziishi. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa 25 mpaka 26, tunaona ya kwamba Mungu anawaagiza wana wa Israeli wachome sanamu za mataifa na wasiitamani fedha au dhahabu iliyokuwa juu yake. Kwa hiyo hii inatuagiza ya kwamba kuna baadhi ya matirio yanayotumika kutengeneza vitu mbalimbali yana asili ya kuvuta mapepo, yana asili ya kuvuta majini. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba vitu vilivyotumika katika ibada ya sanamu vina asili ya kubeba uchafu wa kiroho. Kwa hiyo unapokuwa unaviweka majumbani vinakuwa vina madhara makubwa sana. Kama unataka kupamba nyumba yako, kununua labda midoli let's say na vitu vingine, hakikisha umevitakasa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Hakikisha umeviombea. Leo hii kuna midoli au matirio ya kupamba ndani yanatoka nchi mbalimbali. Kuna mengine yanatoka China, hatuwezi kujua China ina maagano gani. Kuna mengine yanatoka Uarabuni, hatuwezi kujua maagano ya Kiarabu yakoje. Kwa hiyo lazima vitu hivi uvitakase kwanza kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuweza kuepukana na hivyo vitu. Na ndiyo sababu wanawake wengi leo wanakuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza na mapepo, kwa sababu asili ya mapepo inapenda sana kukaa kwenye vitu vya mapambo. Wengi unakuja kuona wananunua vitu kutoka nchi za mbali, Dubai na wapi, lakini kumbe vitu vile vimenuiziwa kuja katika bara la Afrika. Lengo ni kupunguza nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hakikisha kila kitu unachonunua umekitakasa kwanza kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Hakikisha umenenea, hakikisha umenuizia kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, ukawe na siku njema katika jina la Yesu.